Amina.
Ni mshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha tena siku ya leo. Sifa na shukrani zimrudie yeye.
Amen.
Leo niliona kwamba ni vizuri tuje tule Pasaka wote pamoja.
Amen.
Maana inakuwa nimepitia jikoni kule kuta wamepika ubwabwa, nikasema huku leo ndo kwenyewe, huku sitoki. Lakini basi yote ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Leo ni sikukuu ya Pasaka ambayo tunaamini kabisa kwamba Kristo amefufuka.
Amen.
Na kama amefufuka, tunaamini afufuke pia ndani ya mioyo yetu vizuri, ili tunapokwenda kuanza maisha mapya tuwe na amani, tuwe na upendo, kila jambo liwe limekaa vizuri kwa ajili ya utukufu wake.
Amina. Amen.
Ndio maana nikaona kwamba ni vizuri tuje tushirikishane jambo moja.
Amen.
Mimi kanisa limekuwa kama familia.
Kweli kabisa.
Nimekuwa nikija mara kwa mara hapa kwa ajili ya kufanya ibada pamoja nanyi, na kwa kweli nimekuwa nikibarikiwa sana.
Kweli kweli. Amen.
Nyimbo za watoto zinanibariki, nyimbo za kina mama zinanibariki, nyimbo za Agape Kwaya zinanibariki, na zote zilizopo mahali hapa zinanipa furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu, na Mungu apate kuwainua zaidi ili mfanye mambo makubwa zaidi.
Amen. Amina. Amen.
Pamoja na hayo, leo nimekuja na rafiki zangu, vyombo vya habari Samauvet Media ambayo inarusha matangazo moja kwa moja, tuko online. Kwa hiyo leo kanisa la EAGT Luganga mlikuwa mnaonekana dunia zima. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na mara zote tunapokuja basi tutakuwa tukifanya program nzuri kabisa ili ya kwamba mambo yaweze kwenda vizuri sana. Wengi tunafahamiana. Mimi naitwa Damian Joseph Semba. Ni meneja wa shule ya sekondari Miso hapo. Lakini pia mimi ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa jimbo hili lote la Mafinga, lenye kata 9. Mimi ndo katibu mtendaji wa chama.
Amen.
Kwa hiyo leo niona ni vizuri tuje tushirikiane mambo kadhaa. Tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mafinga mjini. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025. Waraka kwa makanisa yote kwa jimbo la Mafinga mjini. Ujumbe muhimu, kuna kitu kinaitwa no reform no election. Ndugu mchungaji, viongozi wa kanisa pamoja na waumini wote katika Bwana, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena siku ya leo mahali hapa. Sifa na shukrani zipate kumrudia yeye mwenye uwezo, kwa sababu uhai tulio nao sisi sio wa kwetu, bali ni kudra za Mwenyezi Mungu zinazoendelea kutuweka sisi kuwa hai na hata kufika siku ya leo kusikia neno la Bwana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini niwapongeze kwa wote waliokuwa wamefunga kwa Kwaresima. Nafikiri tulikuwa kwenye Kwaresima. I don't know kama na hapa tuko na Kwaresima au Kwaresima huwa inakuwa sehemu nyingine tu. Lakini basi tulikuwa tunaamini ya kwamba ni kipindi cha mfungo. Kwa hiyo kama sisi tulikuwa hatujafunga basi ni kanuni ya kanisa. Lakini Mungu awabariki kwa kurejea tu siku ya leo kuja kufika mahali hapa ni kutambua kwamba Kristo amefufuka.
Amen.
Kama nilivyokwisha kutanguliza awali, leo ninao ujumbe maalumu wa no reform no election. Maana ya neno hili, bila mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi basi hakuna uchaguzi. Kwa nini kusiwe na uchaguzi katika mifumo ya uchaguzi ambayo haijabadilika? Maana yake ni hii: mara zote tulizoingia kwenye uchaguzi Kumekuwa na matukio ambayo hayampendezi Mungu wala hayapendezi binadamu. Mfumo unaosimamia uchaguzi umekuwa ni mfumo unaokuwa controlled au monitored na aliyeuweka kama inavyosema ibara ya 74 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na maafa makubwa kwa wapiga kura sehemu nyingi nchini. Kumekuwa na ubambikizaji wa makesi ambayo hayana mbele wala nyuma na watu kuishia gerezani. Kumekuwa na engua engua kila kona kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Hata upinzani ukishinda wamekuwa hawatangazwi, maana kutangazwa inategemea kwamba yule anayeusimamia mfumo anasema nini. Kumekuwa na wizi wa kura na kuingiza kura feki kwenye maboksi kwenye vituo. Hata haya yote ni kwa sababu ya mifumo mibovu ya uchaguzi ambayo imetupelekea kupata viongozi wabovu wasio na mivuto, wasio na maono wala ushirikiano wala utumishi. Watu hao wakijichagua wenyewe wamekuwa wakitugeuza sisi tuwe kama watu tusio ambao hatukuwaweka wao, bali wao wametuweka sisi, na hivyo wamekuwa wakituongoza wakituongoza kwa mifumo wanayojua wao. Hivyo wakiisha kujichagua wametutupa na kutuona hatufai, maana kula zetu hazikufanya kazi yoyote ile. Kula ilikuwa kama ni kiini macho tu. Nimekuja mbele yenu na mbele za Mungu kushitaki juu ya wenzetu kwa maovu wanayotufanyia sisi binadamu wenzao, na mbele za Mungu wanatunyima haki ambayo ni takwa la kisheria, ni takwa la Mwenyezi Mungu. Wametupoka madaraka yetu ya kujichagulia viongozi watakaotuongoza, na hivyo wametupatia viongozi wanaowaona wao watasimamia maslahi yao. Na kwa kuwa kila aliyeunga mfumo huu naye amekuwa ni mvunja sheria, kama Biblia inavyotuambia kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema kwamba Mungu atawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, lakini Mungu anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Tunapatilizwa kwa maovu ambayo sisi hatukushiriki, lakini kwa sababu tumekuwa tukishabikia, na hivyo mambo yamekuwa ni mabaya katika maisha yetu. Kwa kuwa kanisa maana yake ni kuokoa, nimekuja kushiriki nanyi katika kazi hii ngumu ya kuokoa kondoo wa Bwana wanaopotea ndani ya kanisa na nje ya kanisa la Mungu. Kutoka 18 mstari wa 21, Mungu anatoa sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi kisoma katika mfungu hilo, Kutoka 18 mstari wa 20, Mungu anatoa sifa za kiongozi. Moja, wawe wacha Mungu. Tumekuwa tukipata viongozi ambao hawamchi Mungu, na ndio maana wametudharau na kuona sisi hatufai kitu chochote. Sifa ya pili, wawe na uwezo wa kutuongoza. Tumepata viongozi ambao hawawezi kutusimamia, hawana njozi, hawana maono, hawana uwezo wa kutusimamia. Mungu anataka watu watakaoweza kutusimamia katika maisha yetu kwa ajili pamoja na mali zetu. P3, Mungu anasema watu, viongozi wanatakiwa kuwa wa kweli. Tumekuwa na viongozi wasio wa kweli, watu wanaodanganya, popote wanapokaa wanatudanganya. Wametuona sisi kana kwamba hatuoni, lakini sasa Biblia imetuambia zamani za ujinga Mungu alikuwa haoni, lakini sasa anaona. Haleluya. Wawe, sifa ya nne, wenye kuchukia mapato, mapato ya udhalimu. Leo hii viongozi walio wengi wamekuwa ni viongozi wanaojipatia rushwa Yaani wao wanachokitafuta katika maisha yao ni rushwa na kula pesa za watu ambazo kiukweli haziko sawa sawa. Watu wenye sifa hizo wanafaa kuwa viongozi wetu. Tutawapateje watu kama hao ambao tutawapima na kuona kweli wanafaa? Ni kuwapigia kura kwa namna Mungu atakavyotuongoza. Lakini katika mifumo hii iliyopo kumeonekana ya kwamba hakuna kura ya mtu yoyote inayoweza kuthaminiwa. Hakuna kura inayolindwa isipokuwa wamekuwa wakitumia maarifa yao wao wenyewe kujipatia viongozi watakaosimamia maslahi yao na sio maslahi ya wananchi. Sasa kwa mfumo uliopo hatuwezi tukapiga kura na kura yetu ikawa na thamani mpaka tu tumekuwa na tume huru ya uchaguzi. Yaani mfumo ulio bora zaidi ambao hakuna anayeumiliki isipokuwa unamilikiwa na wananchi wenyewe na kulipa kodi yetu sisi kama wananchi. Ndiyo maana tunaomba mtuunge mkono katika mapambano haya ya kusaka haki kwenye taifa hili. Mjipatie viongozi wa kwenu, viongozi wa kwenu mtakao wachagua ninyi wenyewe, mtakaoweza kuwahoji na kuwaambia kuwa hapa umekosea, sisi wa Tanzania hatukukutuma ukafanye haya. Hatukusema ukafanye haya, umefanya ambayo unajua wewe, na muweze kuwaadibisha kwenye boksi la kura kwa upendo. Maana hata tunaowakataa kwenye boksi sio kwamba hatuwapendi, tunawapenda, ila tunataka wajifunze vizuri kusimamia rasilimali ya taifa, kusimamia haki, kuambia watu ukweli na sio kuwadanganya. Wanaoshinda hatuwatoi kwa sababu hatuwapendi. Hapa tunawapenda, ila tunataka wajifunze kutii na kutumia na kufuata maelekezo tuliyokubaliana wakati tunawapigia kura yetu. Ndugu zangu, Mungu ni pendo, na asiyependa hakumjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana ni Mungu wetu ni pendo. No reform, no election ni neno la upendo kwa ndugu zetu wa nchi hii. Kwanza kwa kuwaepusha na dhambi, maana mfumo unaowapelekea hata kama hawataki dhambi watatenda dhambi kwa sababu ya mifumo yenyewe. Ndugu zangu, tunawahitaji viongozi wajuzi, wenye maarifa, wenye uwezo na wanaowajibika kwa watu, na hao yadhihirishwe kwa matendo na kwa tabia zao mbele ya umma. Hatuhitaji wababaishaji sisi, watu wa hovyo wanaotapanya rasilimali zetu ambao ni urithi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, tukisema kwamba twashirikiana naye tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Taifa hili kwa sasa, ingawa tunajinasibu kwamba tuko na amani, lakini si kwamba tuko na amani, bali Watanzania wamekuwa ni wavumilivu kuvumilia tabu. Yaani maisha ya tabu imekuwa sehemu ya maisha yao, na hivyo wameona tu waishi tu kama wanavyoishi. Sasa tunahitaji kulitetea taifa pamoja, tunahitaji kusimama pamoja, kulinda nchi pamoja, kama ilivyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema kila raia wa nchi hii atakuwa mlinzi wa taifa lake, ardhi yake na rasilimali zote. Ndugu, nataka makanisa yawe ya kwanza kukemea uovu katika taifa. Tunataka kubeba nuru, kanisa libebe nuru na kuangaza gizani. Tunataka wajitenge na dhambi, wakaripie dhambi, wafundishe watu kutenda haki. Mkinyamaza kama kanisa, Mungu ataamuru mawe yatapiga kelele. Mungu anataka makanisa Ndugu zangu, ataamuru mawe yapige kelele kueleza ulimwengu uovu wao. Angazeni nuru yenu ionekane mbele ya ulimwengu huu. Tusikubali kutishwa na waliopo madarakani. Tukamtegemee Mungu, ushindi tutapata hakika. Kama Daniel, kama Yusufu. Mchungaji hapa amesema tunahitaji akina Daniel wengine. Daniel alisimama mbele ya ufalme mwovu wa Nebukadreza, alimsimamia Mungu, akaitetea kweli na kweli ilishinda. Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa sababu ya kusema ukweli, akapelekwa katika nchi ya Misri mbele ya Farao. Pamoja na kwamba alilazimishwa kutenda dhambi, Yusufu hakukubali kutenda dhambi, alikubali kusimama kwenye kweli na hatimaye alishinda. Alitoka gerezani mpaka akawa waziri mkuu katika nchi ya waasi. Tukamtegemea Mungu, ushindi ni hakika. Kwenda Ninawi ni tabia kukimbia majukumu. Tunamuona kuna mtu mmoja alitumwa kwenda Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi, asiende kuueleza ufalme maovu wanayoyatenda. Sisi kama kanisa mbele ya madhabahu hii, Mchungaji Kibiki, ninakusihi sana, Mungu wa madhabahu hii na huyu wanayemwamini waumini hawa, basi akasimame pamoja nanyi mnapokwenda kufufuka pamoja na Kristo. Ninawasihi mkafufuke kwenye haki na msije mkaendelea kuungana na uovu. No reform, no election. Tuungane wote. Kama ni kutambaa, tukatambae wote. Kama ni kuruka na turuke wote, tukimtegemea Mungu wa mbinguni ya kwamba Mungu atatupatia ushindi. Mungu akawabariki. Mungu abariki kanisa hili la Luganga EAGT. Leo hii Mungu Kristo amefufuka, akafufuke na kanisa hili la Luganga EAGT, tukiamini ya kwamba atatuweka kwenye haki, atatutoa kwenye uovu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu akawabariki. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Makofi mengi tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu sana. Mbinguni. Ya hii ndiyo Tanzania tulionayo, na unaona kabisa watu hawa wamepewa kibali kabisa kwamba unaona hata marais wao wanapita kwenye mikutano huko. Lini hapa mwezi uliopita ule Lissu alikuja hapo uwanja wa Wambi akahutubia sana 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 sana. Kwa hiyo ni kibali cha taifa lote. Kwa hiyo anatafuta kwamba tutawakuta wananchi wapi ambapo watakuwa wamekusanyika kwenye mikutano, wakisema twende kwenye ofisi ya kata, wanaenda watu 20 30. Kwa hizi taarifa pia haziwafikii. Kwa hiyo wameomba kibali kwamba wao wanapita kwenye makanisa ili kwamba waweze kutuambia habari hizi ambazo umesikia wewe mwenyewe. Je, ya kuambiwa sio mazuri. Sawa, tumishi wa Mungu mbinguni. Hayo umesikia mwenyewe, kwa hiyo una maamuzi mwenyewe ya kufanya kwamba ufanye kitu gani na kitu gani usifanye. Sawa ndugu zanguni, mimi nikubariki mwalimu na katibu wetu wa kata hii. Ni kata au ni nini? Ni jimbo ila Mafinga. Kwetu tunamfahamu sana mwalimu huyo hapa, tumekuwa naye kwa muda mrefu. Ndio maana kanisa Mungu wa mbinguni vizuri sana wacha Mungu tukagombea madaraka. Sasa ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana tutaingia kwenye mitego kwa sababu hawa watasimamia kweli kabisa ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo rushwa hawatapokea kabisa, wataikataa kabisa kabisa. Kwa hiyo tuwachague viongozi ambao watatusaidia kwa ajili ya kuendesha nchi hii. Kusudi kubwa kabisa nchi yetu ibaki na amani, tuabudu kwa uhuru kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni tena wakati mwingine. Na ndugu zangu hapa nyuma ambao mmeshika kwenye mitambo hapa, na ninyi pia Mungu awabariki sana, karibuni sana.
ili kwamba siku nyingine tuwe pamoja. Hii ni elimu pia ambayo tunaipata. Si vizuri sana kwa mtu huna elimu, yani hujui chochote. Nchi yako lazima ujue kinachoendelea. Sasa ndugu zanguni, usibaki hivi, haiwezekani. Yani wenzio kumbe wanakimbia, wewe unaanza kwenye nchi hii ina tatizo kubwa sana. Likitokea bomu hapo huwa tukimbia, tunaenda kufanyaje? Tunaenda kuchungulia, utachungulia siku moja utaishia huko. Hapana, yani nchi zingine ukisikia bomu kila mmoja anaenda anako kwenda. Hata kija helikopta hapo kituo hapo, watu wote kijiji chetu tunafanya nini? Hapana. Mungu atusaidie, atusaidie pakubwa, tutoke hatua moja hata nyingine. Mungu awabariki sana ndugu zetu kabisa, muwe na amani ya Bwana Yesu. Lakini baada ya kutoka hapa basi twende hapo ofisini kwa mchungaji tuongee mawili matatu, tuagane, kisha muweze kwenda. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Kanisa, makofi mengi sana tunapomaliza ibada hii kwa jina la Yesu. Asante, karibuni tena wakati mwingine. Ujumbe tumeupokea, tumeusikiliza, kila mmoja ataufanyia kazi kwenye akili yake na tutafanya vizuri kwa jina la Yesu aliye hai.